Siwezi. Mimi mfalme siwezi. Oh Bwana, siwezi. Siwezi mbele zako Mungu wangu. Bila wewe Bwana sitaweza lolote.
Hatuwezi bila wewe Yesu.
Bila wewe hatuwezi lolote Bwana. Bila kanisa hatuwezi lolote. Oh Yesu, hatuwezi lolote.
Bila wewe hatuwezi Yesu.
Tunakiri ya kwamba isingelikuwa ni wewe Bwana, hatuwezi.
Hatuwezi bila wewe.
Hatuwezi Bwana. Ni wewe unayetuwezesha, ni wewe unayetusaidia, ni wewe unayetuinua Bwana.
Hatuwezi bila wewe.
Hatuwezi bila wewe. Hakika Bwana Yesu hatuwezi. Tunakuhitaji sana Bwana, tunakuhitaji maishani mwetu Baba. Hatuwezi bila wewe, hatuwezi hatua yoyote bila wewe, hatuwezi asubuhi ya leo. Wewe peke yako ndiwe Mungu wetu, wewe peke yako ndiyo kimbilio letu. Hatuwezi Bwana, hatuwezi Yesu, hatuwezi Roho wa Mungu, hatuwezi asubuhi ya leo, hatuwezi sisi Bwana.
Baba, kwa jina la Yesu, asante kwa ajili ya asubuhi hii. Hatuwezi bila wewe.
Hatuwezi bila wewe Bwana.
Asante kwa wema wako.
Asante Mtakatifu,
Ndio Yesu.
Asante kwa baraka zako.
Asante Daddy.
Asante kwa kutupea neema
Thank you, Jesus.
asante,
kuwa katika ibada hii.
asante Bwana.
Thank you, King of Glory.
Roho Mtakatifu, chukua usukani.
Chukua usukani, Roho Mungu.
Chukua usukani Roho wa Mungu.
Jumapili hii ya Pentecost,
Oh yes.
Ndio Baba,
chukua usukani.
Chukua usukani
chukua usukani Yesu,
Roho Mtakatifu, tembea,
Baba.
tembea Bwana,
Tembea Roho Mungu.
fanya mapenzi yako.
Oh yes.
fanya mapenzi yako Bwana.
Baba, namwombea kila mmoja
Yes,
Oh yes, Jesus.
anayetufuatilia kupitia Ndoto TV, ukawabariki,
Yes, King of Glory.
ndio Mwokozi,
Bless them.
ukawasaidie.
Ndio Yesu.
ndio Baba.
Kwa jina la Yesu nimeomba.
Amen.
Amen.
Amen, amen. Asante waimbaji. Haleluya. Basi nachukua nafasi hii
Take this opportunity to thank God
nimshukuru Mungu kwa ajili ya wewe unayetutazama
because of you that is watching us through Ndoto TV.
kupitia Ndoto TV. Mungu akubariki.
May God bless you.
Karibu sana katika ibada hii, ibada yetu ya pili.
Welcome to this service, second service.
Najua kwamba Mungu atakubariki kwa jina la Yesu.
Know that God is going to bless you in the name of Jesus.
Kanisa, tuwakaribishe walio manyumbani.
Amen.
Tuwakaribishe, tuwakaribishe popote walipo. Karibuni sana.
Welcome, welcome, welcome.
Amen.
Amen.
Naona ndugu yetu Sami anatufuatilia akiwa hospitalini.
I see our brother Sam is greeting us when he's on the hospital.
Anasema amen, amen.
He's saying amen and amen.
Sami, unarudi nyumbani ukiwa mzima
Sam, you are coming back home when you're well.
na unarudi kwa madhabahu.
And you're coming back to the altar.
Shetani ameshindwa.
Satan is defeated.
Amen.
Amen.
Najua leo unafanyiwa upasuaji wa mkono.
I know today you're going for the operation of the hand.
Sami, usiogope.
Some do not fear.
Imani yako kwa Yesu imetosha.
The greatness of you to God is enough.
Tunyoshe mkono tumuombee Sami. Baba, asante.
Father, thank you.
Naomba napofanyiwa upasuaji wa mkono
I pray when it is going to the operation of the hand today, it will be successful in the mighty name of Jesus.
leo hii itaenda sawa kwa jina la Yesu. Na wiki tunayoingia
And the week that we are entering, he'll come back home when he's okay.
atarudi nyumbani akiwa sawa. Nguvu za uponyaji ikashuke hapo alipo hospitalini
Healing power may it be filled in that place in the mighty name of Jesus.
kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Leo ninataka niongee kuhusu kanuni ya ufalme wa Mungu.
Today I want to talk about the culture, the principles
The principles of the kingdom.
of the kingdom,
Kanuni ya ufalme wa Mungu.
the principles of the heaven of God,
Wa ufalme wa Mungu, kingdom of God.
the principles of the kingdom of God.
Mahali kuna ufalme,
Where there is principles,
mahali kuna ufalme, mahali kuna ufalme, kingdom.
where there is a kingdom,
Kuna mfalme.
There is a king.
Ufalme ni umiliki wa mfalme.
The kingdom is the inheritance of the king.
Haleluya. Ama king domain.
Is the king domain.
Ni mfalme anatawala pale.
Is the kings who rules there.
Na kuna sheria zake.
And there are rules there.
Sasa zile sheria ndio kanuni.
Those rules, They are the principles.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Katika maisha yetu tunaishi hapa duniani,
In the life that you are living here on earth,
kunazo kanuni.
There are the kingdom.
Naomba unisikize kwa makini. Unisikize kwa makini,
Listen to me keenly.
maana ninachokufunza
Because what I'm teaching you is important.
ni cha maana. Haleluya.
Amen.
Ni cha maana kabisa.
Amen.
Hizo katika maisha tunayaishi,
In the life that we are living, There are principles.
kunazo kanuni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ukienda kinyume na hizo kanuni,
And when you go against these principles, There are the results.
huwa kuna matokeo yake. Ukifanya kama vile kanuni inavyotaka,
And when you do as the principles want,
kwa mfano,
for example,
naomba hii volume ipunguzwe. Kwa mfano,
For example,
ikiwa hauogi,
if you do not bathe,
kanuni ya mwili wako,
the principles of your body,
mojawapo ni kwamba lazima uoge.
One of them, it's a must you bathe.
Maana kuoga ni afya.
Because bathing is healthy.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa usipozingatia usafi
When you won't check cleanness of your body,
wa mwili wako, basi umeenda kinyume na kanuni.
You have gone against the principles.
Utaanza kunuka.
You'll start smelling.
Hebu uliza mwenzako, mbona umenyamaza? Umeoga kweli? Muuliza kama umeoga kweli.
Have you really bathed?
Usipooga utanuka.
If you won't bathe, you'll smell.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo kunazo kanuni ambao inatuongoza
There are principles that direct us In this life.
katika haya maisha. Sasa katika ufalme wa Mungu,
In the kingdom of God,
kunazo kanuni ambazo lazima tufate.
We have principles that we need to follow.
Sasa watu wengi kwa mfano wanaomba Mungu awape upenyo wa kifedha.
Many people pray to God that they may give them a breakthrough of money.
Wanaomba wabarikiwe
They pray for them to be blessed
pasipo kuzingatia kanuni ya ufalme.
Without checking the principles of the kingdom.
Sasa naomba ujue hivi,
I pray that you may know this,
ili upate baraka za kifedha,
so that you can get the blessings of the money.
hiyo maombi ya kufunga na kuomba
The prayers of fasting and praying,
haiwezi kasababisha.
It cannot cause.
Unanielewa? Kufunga na kuomba haitasababisha upate financial breakthrough.
Fasting and praying, it can not make you have a breakthrough of money.
Kitakachokusaidia, kitakachokufanya upokee baraka za kifedha
What will help you? What will make you receive the blessings of money?
ni pale unapozingatia agano
It's where you look at the covenant
inayohusu fedha.
that is about money.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana hili upenyo wa kifedha, upenyo wa kifedha,
The breakthrough of money,
ili uipate lazima uwe kwenye agano.
so that you get it, It's a must you be in a covenant.
Mnakumbuka tulisoma kitabu cha Zaburi ya 50 mstari wa 5
We read the book of Psalms 50 verse 5 last Sunday.
Jumapili iliyopita. Biblia inasema munikusanyie wacha Mungu wangu
The Bible says that you bring the constant ones,
ambao wamefanya agano nami kwa sadaka.
The ones that have made a covenant with me with offering.
Sasa Wakristo wengi wanaomba
Many Christians, we pray, they get money and they fast to get the blessings of money.
wapate pesa na wanafunga wapate baraka za kifedha, lakini wanapuuza ile agano ya ufalme ambao ndio ile utaratibu
But they assume the covenant of the kingdom. It is the nature
Ama system ambao Mungu ameweka,
It is the system that God has kept.
ni mpangilio Mungu ameweka
It is the system that God has kept
ili uweze kupata baraka, ili uweze ukapata mali.
so that you can get the blessing, so that you can get the wealth.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wanapuuza hiyo agano ya ufalme
They assume the covenant of the kingdom.
ambao ndio mpangilio Mungu ameimarisha kwa utajiri.
That is the system that God has kept in the wealth wise.
Sasa usipozingatia mambo haya,
So if you do not consider these things,
inakuwa vigumu kwako
it becomes hard for you to get the blessing.
wewe kupata baraka. Maombi inaweza ikafungua milango.
The prayers can open doors.
Kufunga inaweza ikasharpen your spirit.
Fasting can sharpen your spirit.
Inakufanya kuwa imara kiroho.
It can make you hard in the spirit.
Lakini baraka ama mavuno ya kifedha,
But the blessings or the harvest of the spirit,
baraka mavuno ya kifedha,
the harvest of the money, finance of the money,
financial, inatokana tu na agano
it comes from the covenant,
ambao iko kwenye kanuni
the one that is there in the principle
ya ufalme.
of the kingdom.
Pasipo huo,
If there isn't, without it,
bila hiyo huwezi ukapata mavuno.
you cannot get the finance.
Bila hiyo huwezi ukapata fedha.
Without it, you cannot get money.
Elewa, narudia tena.
Understand this.
Maombi itakufungulia milango.
The prayers will open doors.
Kufunga inakufanya kuwa imara kiroho.
Fasting will make you hard in the spirit.
Lakini ili upate mavuno ya kifedha,
But so that you can get the financial of money,
maana baraka hii ya kifedha
these blessings of money,
huwa inaitikia kanuni ya ufalme.
it accepts or responds to the principles of the kingdom.
Response. Yeah, haiwezi kaitikia kitu kingine.
It cannot respond to another thing.
Mnanielewa jamani? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haiwezi kaitikia kitu kingine.
It cannot accept anything else.
Ndio maana Biblia inasema apandacho mtu ndicho atakachovuna.
That's why the Bible says that whatever you plant is the one that you sow.
Nikwambie, ukipanda chuki utavuna chuki.
If you plant hatred, you will sow hatred.
You will reap.
You will reap hatred.
Ukipanda upendo utavuna upendo.
If you have love, you'll reap love.
Sasa swali ambalo unapaswa kujiuliza, wewe huwa unapanda nini?
The question that you need to ask yourself, what do you always plant?
Maana hiyo ndio kanuni.
Because that's the principle.
Kile unapanda ndicho unavuna.
What you plant is the what you reap.
Hallelujah.
Amen.
Maana Mungu hakusema
Because God did not say
ya kwamba ni tu unapofunga na kuomba utavuna.
it's just when you pray that you will reap.
Hakusema ya kwamba ukifunga na kuomba utavuna.
He did not say when you fast and pray you will reap.
Amesema katika Mwanzo 8,
He says in the book of Genesis 8,
ambao naomba tusome Mwanzo 8:22
Genesis chapter 8, verse 20.
verse 22.
Verse 22.
Inasemaje?
Genesis 8:22.
Inasemaje?
Inasema, muda nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma.
Yeah. Aha.
While the earth remained seed time and harvest, and cold and heat and summer and winter, and day and night shall not cease.
Rudia tena taratibu mama.
Muda nchi idumupo,
Muda nchi idumupo,
While the earth remained,
majira ya kupanda
majira ya kupanda.
seed time
na mavuno.
and
Ngoja, ngoja. Yaani anasema kama vile nchi itaendelea kuwa,
he says like the earth remains,
kanuni ya kupanda
the principles of planting and harvesting,
na kuvuna haitakoma.
it won't come to cease.
Kwa hiyo kama tunaendelea kuishi hapa duniani
So if you are continuing to live on earth and we want to reap, it's a must we plant.
na tunataka mavuno, ni lazima upande.
Hauwezi ukavuna mahali ambapo haukupanda.
You cannot reap where you have not planted.
Kwa hiyo dunia inavyoendelea kudumu
Well, the earth is continuing,
na sisi tumo duniani,
and we are in earth.
kuna kanuni ya ufalme
There is the principle of the kingdom
ya kupanda na kuvuna.
of planting and reaping.
Biblia inasema hiyo haikomi.
The Bible says that it does not cease.
Endelea.
Wakati wa baridi na wakati wa
Wakati wa baridi na wakati wa
hari.
And a cold and a heat.
mnajua tunaelekea majira ya bahari ya baridi.
We are coming to a season of cold.
Haya ni majira ambayo yako,
This is the season that is there.
na ujue kwamba lazima ujiandae
And you know that it's a must you prepare yourself.
jinsi ya kukabiliana na hayo majira.
The way you need to cover yourself because of the season.
Saizi ukienda sokoni ama unapotembea utakutana na watu wanaouza manguo.
Now when you go to the market, or while you are walking, you'll find people selling clothes.
Saizi wanauza sana manguo ya baridi
Right now they are selling warm clothes
kwa sababu wanajua kuna majira inakuja.
because they know there is a season that is coming.
Wanakimbizana na majira
They are going through with the season.
kwa sababu yale majira kuna kanuni ambao lazima uyazingatie
Because that season, there is a principle that you need to check
kama unahitaji kustahimili pale.
if you want to be there.
Kwa hiyo kile ninachotaka uelewe,
What I want you to understand,
kunayo kanuni ya ufalme wa mbinguni.
there is the principle of the kingdom.
Ufalme wa Mungu inajitawala.
The kingdom of God, it controls itself because it has everything.
Iko na kila kitu. Iko na kila kitu.
It has everything.
Kwa hiyo sisi kama kanisa ni serikali ya ufalme.
So us, like the church, we are the security of the kingdom.
Narudia tena, sisi ni serikali ya ufalme duniani.
We are the security of the kingdom on earth.
Na ndio maana Biblia inasema sisi ni mabalozi,
And that's why the Bible says we are the command ambassadors.
ambassadors. Tunawakilisha mbingu duniani.
We are complete the heaven on earth.
Haleluya.
Amen.
Na hii ndio maana niliwaambia hivi, ikiwa umeokoka, siku ulimpa Yesu maisha yako, ulipokea uzima wa milele ndani yako, eternal life.
And that's why I told you this. If you are born again, the day you gave your life to Christ, you received eternal life.
Kwa hiyo uzima wa milele hauipati ukienda.
So the eternal life, you do not get when you're going.
Tayari tunaishi uzima wa milele.
We live the eternal life.
Maisha tunayaishi ni ya Kristo.
The life you're living is for Christ.
Ndio maana Paulo anasema sio mimi ninaishi,
That's why Paul says that I'm not the one who is living,
bali ni Kristo anayeishi ndani yangu.
but Christ that liveth in me.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo kunayo kanuni
So there is principle
ambayo lazima uiangalie
that we must check on it,
ya kupanda, na kuna kanuni ya kuvuna.
of planting, and there is a principle of reaping.
Na Biblia inasema kwamba hii haitakoma,
And the Bible says that this one will not cease.
itaendelea.
It will continue.
Kwa hiyo kama hautazingatia kanuni hii,
So if you check this principle,
principle ya kwamba lazima nipande
that it's a must I plant if I want to reap.
kama ninahitaji kuvuna, usipozingatia utakaa hivyo hivyo.
If you won't check, you'll just live that way.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo hii inamaanisha mavuno yako imeunganishwa na majira ya kupanda.
So this means your harvest, it's joined with the season of planting.
Narudia tena, mavuno yako
Your harvest
imeunganishwa na majira ya kupanda.
is joined with the season of planting.
Hakuwezi kuwa na mavuno
There won't be harvest
kama hakuna kupanda.
if there is no planting.
Na hakuna kupanda,
And there is no planting,
I mean, huwezi ukapanda na ukakosa mavuno.
you cannot plant and you lack harvest.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hakuna mkulima,
There is no a farmer, the one who goes to the land or to the garden, to the farm, you find him in the farm, he's just praying.
a farmer, anayeenda shambani, unamkuta kwa shamba, farm, unamkuta shambani, yeye anaomba tu, anaomba kwa ndimi, anaharibu, anaskata,
He's just praying in tongues. He rebukes.
He scatters.
Anasambaratisha, anabomoa.
He scatters.
Ye yuko kwa shamba,
He's in the farm.
badala ya apande,
For him not to plant,
badala instead apande, ye anaomba Wambogo.
instead of him planting, he's praying.
Nafikiria ataonekana ni wazimu,
I think he'll be seen as a mad person.
kwa sababu pale shambani sio ati ametoka na jembe,
Because in the farm, he has gone with the
wenzake wakilima, yeye ameng'ang'ana, amepiga magoti shambani, ameinua miguu, mikono juu, anaomba.
others when they are planting. He's just there in the farm praying, lifting his arms,
Anaomba masaa 6, alafu ananyanyuka anarudi nyumbani, anasema ametoka shambani.
praying for 6 hours. And he gets up and goes home and says he has come from the farm.
Ndio anaomba, lakini swali ni
Yes, he's praying. But the question is, will he harvest?
atavuna? Kwa nini
Why?
hajapanda?
He has not planted.
Alienda kinyume na kanuni ya kupanda.
He went against the principles of planting.
Sasa itamletea aibu.
Now, it will bring him shame.
Hapa ndipo Wakristo wengi wako wanaaibika leo,
This is where many Christians are. They are ashamed today.
wamevunjika moyo leo, kwa sababu badala ya kufanya kile wanachopaswa kufanya kwa majira,
They are broken-hearted today. Because instead of them doing what they are supposed to do in the season,
wao wanafanya kinyume.
they do against.
Wewe unayenitazama na wewe ambao uko hapa asubuhi ya leo,
You, the one that is watching and the one who is here with me,
kinachokufanya uwe vile ulivyo,
the one is that is making you to be the way you are, there is a season you jumped.
kuna majira uliruka, kuna majira au kutekeleza.
There is a season you did not go through.
Wewe ni sawa na huyu mkulima, badala apande, badala aandae shamba yake,
You are the same with this farmer. Instead of him planting, instead of him preparing his farm, he's there praying.
yuko pale anaomba tu. Nilikutana na huyu ndugu siku moja,
I met this brother one day.
anasema alikuwa pale Katoloni Prayer Center,
He said that he was in Katoloni Prayer Center.
aliomba hadi akafukuzwa,
He prayed even he was chased away
maana waliona kwamba atakufa.
because he saw that he will die.
Na unajua alikuwa anaombea nini?
Do you know what he was praying for?
Alikuwa anaomba Mungu ampe rent
He was praying to God to give him rent.
ya shilingi 3,500.
Rent of 3,500.
Ndiye alikuwa anaomba.
He was praying for.
Amekaa pale masiku, hakuli hakunywi.
He stayed there days. He does not eat, he does not drink.
Waliona huyu atakufa,
They saw that he will die,
wakamwambia aende nyumbani.
and they told him to go home.
Akifika nyumba yake kumbe ilifungwa na mke wake alimtoroka.
When he reached, his house was closed, and the wife ran away.
Huyo ndugu enyewe
This brother,
nafikiria, maana niliona juzi picha
I think because I saw a picture, he remarried.
ameoa tena. Huyo ni mke wa tatu sasa,
She is the third wife.
lakini anaomba.
But he's praying.
Kabla haya yafanyike, amewahi tutembelea. Kuna kipindi ametembea tembea hapa sana,
Before that happened, he used to come here.
na hata akawa anaimba hapa.
And he was even singing here.
Ni mtu anapenda maombi,
He's someone who loves prayers.
anapenda kufunga,
He loves fasting.
lakini kuna shida.
But there's a problem.
Milango ya fedha haikufunguka,
The doors of money did not open.
haikufunguka.
It didn't open.
Kwa sababu gani?
Why?
Kuna kanuni ambao lazima uzingatie.
Because there's a principle that you need to consider.
Haleluya.
Amen.
Ndio unaweza ukaomba na Mungu akatumana.
Yes, you can pray. And God can send someone.
Mungu anaweza akatumana.
God can send someone.
But ikifika mahali Mungu anatumana,
But when it reaches somewhere where God sends someone,
ni matokeo ya mbegu uliweka kwenye mchanga.
it's the revelation that you put in the soil.
Okay. Biblia inasema wewe panda mbegu zako, hujui ni gani itamea.
The Bible says you plant your seeds because you do not know the one that will grow.
Unaweza ukakuta kilichosababisha Mungu akatumana ukasaidiwa
You can see that whatever God made to happen for him to send someone,
Kuna wakati ulipanda mbegu,
there was a day that you planted a seed.
kuna mtu uliwahi saidia.
There is someone that you helped.
Sasa Mungu anakuja wakati uko na uhitaji,
Now God comes the time that you are in need.
ile mbegu uliopanda inamea, sasa unavuna.
That seed that you planted is growing now, you are reaping.
Lakini kama hutaki kupanda,
But if you do not want to plant,
nakwambia hauwezi ukavuna.
I'm telling you, you won't harvest.
Mungu analeta mtu ako na shida mbele yako, unapuuza.
God brings someone who is in need before you and you assume.
Unaona kabisa huyu mtu ako na njaa,
You truly see that this person is hungry.
wewe bado unachukua chakula unaenda unamwaga,
But you're taking that food and you pour.
unatupa kule nje,
You throw the outside there.
pasipo kujua kumlisha huyu mtu.
Without knowing that feeding this person,
Nikichukua hizi nguo ambazo za watoto wangu leo hawavai, nibariki yule mama,
when I take these clothes that my kids do not put them and I bless that lady,
unakuta inakuwa ni mbegu.
you find that it becomes a seed.
Wakati inafika una uhitaji, Mungu anaweza akatumana na wewe ukasaidiwa.
At times comes when God sends someone for you.
Lakini Wakristo wa leo ni Wakristo ambao wanapenda kunyosha mkono wasaidiwe.
But Christians of today, they are Christians that want to receive.
Wanataka tu wapewe.
They just want to receive.
Yesu akasema, in fact Biblia inasema kwamba masikini tutaendelea kuwa na wao tu.
The Bible says that we will remain with the poor.
Na Biblia inasema anayemsaidia masikini
And the Bible says that the one who helps the poor,
anamkopesha Mungu.
he's crediting God.
He lends.
He's crediting God.
Anamkopesha Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ebu imagine Mungu anakuwa na deni yako
Imagine God having your debt
kwa sababu kuna mtu ulimsaidia.
because there is someone that you helped.
Yaani wewe ukisaidia Mungu, ukisaidia maskini, mtu ambaye ana shida, Biblia inasema unamkopesha Mungu.
When you help God, when you help the poor, someone who is in problem, the Bible says that you are debting God, lending God.
You lend. Unamkopesha Mungu.
You are lending God.
Kwa hiyo Mungu anakuwa ana deni lako.
So God has your debt.
Alafu wewe unaona vitu kama hizo unapuuza.
And you see things like these ones and you assume.
Kwenye ufalme,
In the kingdom,
baraka za kifedha
blessings of money,
ama prosperity
blessings of prosperity
kwenye ufalme,
in the kingdom,
mafanikio
prosperity,
ni agano
it's a covenant.
ambalo limewekwa.
It's a covenant that is kept.
Mungu anataka ufanikiwe.
God wants you to succeed.
Mungu anataka ufaulu.
God wants you to succeed or to prosper.
Lakini huwezi ukafaulu
But you cannot prosper
kama hautazingatia
if you won't check the principles of the kingdom.
kanuni za ufalme. Abraham akakuwa tajiri na mali nyingi
Abraham became rich with a lot of blessing in the covenant.
kwa agano, by covenant, kwa agano.
By covenant. By covenant.
Kwa hiyo huwezi ukafaulu pasipo agano.
You cannot succeed without covenant.
Na ndio maana alipomtoa Isaka
And that's why when he gave Isaac,
akasikia sauti ya Bwana ikimwambia,
he heard a voice of God telling him, do not hurt your son.
usimdhuru mwanao, nimeona unanipenda.
I've seen that you love me.
Huwa ninawaambia siku zote,
I always tell you,
utoaji wako kwa Mungu ni ishara kuonesha unampenda.
you are giving to God, it's a sign that you love him.
Akamwambia Ibrahimu, nimeona kwamba unanipenda, na kwa baraka nitakubariki, nitakuzidisha.
He told Abraham, I've seen that you love me. And for blessings, I'm going to bless you. I will increase you
Agano.
by covenant.
Alibarikiwa kwa agano.
He was blessed by covenant.
Isaka mtoto wake katika nchi ya Gerari,
Isaac, his son, in the country of Gerar, in the land of Gerar,
land of Gerar, wakati wa njaa,
the time they were full,
wakati wa njaa, famine,
or the time of famine, there was no food.
hakukuwa na chakula, kulikuwa na njaa.
There was hunger.
Alipanda kwa nchi ile,
He planted in the land.
Akapanda mbegu zake na akavuna utele.
He planted the seeds and he harvested.
Kwa hiyo hakuna majira huwezi ukapanda.
So there is no season that you cannot plant.
Kama Isaka alipanda wakati wa kiangazi,
If Isaac planted the time of
drought, na akavuna,
drought, and he harvested,
hata wewe unaweza ukavuna.
even you can harvest.
Bora uzingatie kanuni. Bora uzingatie kanuni.
It's for you to check about the principle.
Yakobo naye akaelewa
Jacob understood
ule mpangilio, system ambao ipo,
the system that was there
akaongezeka.
and he increased.
Yaani akaelewa yale majira,
He understood the season.
akaelewa mpangilio ambao upo
He understood the system that is there
ya kuongezeka.
of increasement.
Sio kufunga, sio kuomba, bali ni ule mpangilio wa kuongezeka.
It's not by fasting, it's not by praying, but it's by the system of the increasement.
Kuna jinsi Mungu anavyotaka uongezeke
There is the way that God wants you to increase.
ukifuata
When you follow the principles of the kingdom.
kanuni ya ufalme. Unapofuata kanuni ya ufalme
When you follow the principles of the kingdom, there is increasement.
kuna kuongezeka. Wakristo wengi hawataki hii.
Many Christians do not want this.
Na ndio sababu unapoongea jambo kama hili unakuta wengi hawataki.
And that's why when you talk, something like this one, you find that many do not want.
Utasikia wanasema kwa neema.
You will find them saying it's by the grace.
Hiyo neema inatufanya tumpende Mungu zaidi na kumpa zaidi, sio
The grace is making us to love God and to give God.
haitufanyi kuwa wachoyo.
It does not make us to be greedy.
Wewe kama neema inakufanya kuwa na mkono birika,
If the grace makes you to have
kuwa mchoyo yani. Yani hiyo neema inakufanya unakuwa mgumu, huwezi kutoa.
that grace makes you not to give.
Hiyo sio neema ya Mungu.
That's not the grace of God.
Ambie mwenzako, neema ya Mungu haitakufanya kuwa mchoyo.
The grace of God cannot make you be great.
Neema ya Mungu inakufanya kuwa mkarimu.
The grace of God makes you to be generous.
Neema ya Mungu inakufanya
The grace of God
unajitoa zaidi.
makes you to give yourself a lot.
Kuna watu kutoka mwezi wa kwanza mpaka leo
There are people from January to now,
hata fungu la 10 hujawahi toa.
even you have never given your tithe.
Na sio kwamba hupati hela.
And it's not that you're not getting the money.
Akili yako inakwambia siku nitapata 10,000 nitatoa 1,000.
Your mind tells you the time that you'll get 10,000 you'll give.
Wewe unajua kwa hiyo shilingi 20 ulipata,
Do you know to that 20 shillings that you got, the tithe is 2 bob.
fungu la 10 ni shilingi 2. Na ukila hiyo shilingi 2
And when you eat that 2 shilling,
umekula mbegu.
you have eaten your tithe or your seed.
Umekula mbegu seed, umekula mbegu.
You have eaten your seed.
Umekula ya Mungu.
You have eaten of God.
Hauwezi ukapenya.
You cannot have the breakthrough.
Wengi wenu mnang'ang'ana,
Many of us are going through hard or struggling
struggling kwa sababu ya kukula ya Mungu.
because of eating of God.
Kwa hiyo shilingi 10 ya Mungu ni shilingi 1.
So 10 shillings, for God is 1 shilling.
Hebu uliza mwenzako, lini umetoa fungu la 10?
When did you give your tithe?
Ama hata wakati mwingine sadaka tu ya shukurani.
When did you give a thanksgiving offering?
Unaleta sadaka ya shukurani kwa nyumba ya Mungu.
And you bring a thanksgiving offering to God.
Wewe uko mzima leo, una afya leo hii.
You are good today. You are healthy today.
Yaani kuja tu kumwambia Bwana asante kwa uzima.
Just to come and tell God, thank you for the health.
Hiyo imekushinda, hiyo imekushinda.
You can't.
Huwezi ukaaminika.
You cannot be trusted.
Mungu hawezi kukuamini kwa mambo makubwa.
God cannot trust you for great things.
Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo elewa, kwenye ufalme
Amen. Understand in the kingdom, there are principles to the kingdom of God.
kunazo kanuni kwenye ufalme huu wa Mungu. Na tusipozingatia hizi kanuni
And if you do not consider these principles, we cannot get the breakthrough in life.
hatuwezi kupata upenyo maisha. Hebu geukie mwenzako, mgeukie, muulize, wewe unatunza kufanya kanuni ya ufalme?
Do you protect to have the principles of God?
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Unajua Yesu akasema hivi, wapeni watu vitu.
Jesus said, give Give people things and you will be given.
nanyi mtapewa. Sasa kama unataka kupewa,
So if you want to be given,
kanuni ni kwamba uwape watu vitu.
the principle is for you to give.
Geukia mwenzako muulize, ni nini umepea watu?
What did you give to people?
Yesu akasema mkiwapa watu vitu,
Jesus said when you give,
watu watawaletea hata vifuani mwenu.
people will bring even in your chair.
Yani kipimo cha yani itajaa kipimo cha kusukwasukwa,
It will be full in the measure of being shaken.
mpaka inamwagika, running over, inamwagika.
Even it will run over.
Ndivyo utabarikiwa.
That's how you're going to be blessed.
Kwa hiyo kama unahitaji baraka ya kuwa zaidi,
So if you want a blessing of
running over, kanuni ni uwape watu vitu.
running over, the principle is for you to give.
Wape watu vitu.
Give people things.
Hiyo ni kanuni ya ufalme.
That's the principle of the kingdom.
Na wewe utapewa.
And you will be given.
Mimi huwa nimekuja kujua, ukiona watu wanasimama na wewe,
I've come to know, if you see people standing with you,
ina maana kuna kitu umefanya.
it means there is something that you did.
Wambogo, ndio maana watu wana moyo kusimama na wewe.
And that's why people have the heart of standing with you.
Lakini ukiona watu hawana haja na wewe,
And when you see that people do not have any need of you, there is a seed that you planted
kuna mbegu ambao ulipanda ambaye inafanya wakuone wewe sio mtu anayefaa kusaidiwa.
that makes them to see that you are a person that does not need their help.
Apandacho mtu
The thing that you plant, it's the one that you reap.
ndicho anavuna. Geukia mwenzako muulize, wewe umepanda nini?
What have you planted?
Tunaongea kuhusu kanuni ya ufalme.
We are talking about the principles of the kingdom.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Katika ufalme wa Mungu, kama unahitaji kupewa,
In the kingdom of God, if you need to be given, give.
wape watu. Wape watu.
Give to people.
Haleluya.
Amen.
Wape.
Give.
Hiyo ni kanuni.
That's the principle.
Huwezi ukavuna
You cannot harvest
pasipo kupanda.
without planting.
Na hii ndiyo inafanya
This makes
watu wengi mnapenda pesa
many people love money
pasipo wewe kujiuliza,
without you asking yourself, if I die today,
na nikifa leo hizi pesa ni nani watakula?
this money, whom will they eat?
Kuna mama alikuwa ananiambia
There's a woman who told me,
ako Marekani, akawa ananieleza
she's in America. She was telling me
ya kwamba kuna huyu mama,
that there is this lady,
in fact ni shosho,
she's a grandma.
maana kule wanafikaga mahali unakuta kama jamii ina ugumu ama shida ya kulea wazazi,
They reach a point where when they have hardship,
wanawapeleka kwa zile homes.
they take the old to the homes.
Ndio unasikia watu wanatoka huku wanaajiriwa kule kuwatunza hawa
You hear people going there to be employed to take care of them, and they're paid well.
na wanalipwa vizuri. Sasa akaniambia
Now she told me,
huyu mama ako pale,
this lady is there.
akawa amefika mahali okay, siku zimeenda,
Time had gone.
watoto wakawa wameruhusu adungwe sindano afe,
The children agreed for her to be injected so that she can die.
ili akufe. Maana ndivyo wanafanya, wakiona imekuwa ngumu wanaruhusu tu adungwe sindano.
Because that's what they do. When they see that there is hardship, they give permission for the person to be injected.
Sasa baada ya yeye kufa,
Now, after her dying,
will yake,
her body or her will,
will ilipoletwa,
when the will was brought,
watoto wakisomewa
the will was read to the children,
kile mama yao ameandika,
what their mother wrote.
ameandika mali yake,
She wrote her wealth
maana alikuwa na mali
because she held wealth.
kiasi fulani ipewe paka, kiasi fulani
A limit of her wealth to be given to a cat, to her cat.
ipewe paka wake, paka.
Miao,
to her cat.
Na kiasi nyingine ipelekwe kwa charity
And the other limit to be taken to the charity home
kusaidia mayatima na nini,
so that it can help the needy.
Na akaishia hapo.
And it ended there.
Hakuna mtoto hata mmoja kupata kitu.
There is no child that got anything.
Hata moja.
Even one.
Paka aliandikiwa magari.
Cat Was wrote vehicles.
Kwa nini?
Why?
Kwangu alipokuwa ananipa kisa hii,
To me, while she was giving me the case,
unajua mimi wakati mwingine tunapoongea na mtu,
sometimes when I'm talking to someone,
anaongea kitu ambacho kina make sense kwangu,
when she talks something that makes sense to me,
huwa ninasafiri zaidi yake.
I always go far.
Najiona kwa ile hali.
I see myself in that situation.
Sasa mimi kwangu nikawa ninaona sababu yeye kufanya hivyo.
Now to me, I saw for her doing that.
Namba moja, alipohitaji watoto wake,
Number one, when she needed her children, they were not there.
hawakuwa. Aliyekuwa karibu naye
The one who was near her was the cat.
ni paka.
Hey.
Wakati alitamani aone familia yake, watoto wake wakimpa faraja,
When she needed her family and her children to console her, They didn't come home.
hawakuja nyumbani. Aliyekuwa anampa furaha
The one who gave her happiness is the cat.
ni paka. Paka anamrukia kwa kiti.
The cat jumps on the chair.
Paka anakuja anamkalia.
The cat comes and sits on her.
Anaona paka anamjali
She saw that the cat took care of her
kuliko watoto wake.
more than her children.
Sasa ya pili nikajifunza,
Now the second one I taught myself,
kwa nini hao watoto hawakupata?
Why did these children didn't get?
Kwa sababu hawakupanda
Because they did not plant
wema kwa mama yao.
the good to their mother.
Walipanda mabaya.
They planted bad or evil.
Ndio badala ya wao kuja kupata,
For instead of them coming to get, they lacked.
wanakosa. Wewe hebu chukua picha hii.
You take this picture.
Paka
Cat
ameachiwa urithi.
was left the world.
Na kwa wazungu huwezi enda ukaharibu hiyo.
And to the whites you cannot go and destroy that.
Hata ukisema unaenda kotini kwenda kukataa hiyo will,
Even if you say that you'll go to the court to reject the will,
utaenda kufanya kesi na paka?
Will you go to the court to case with the cat?
Hivyo ndivyo ilienda.
That's how it went.
Hawa watoto hawakupata chochote.
These children, They didn't get anything.
Kile unapanda ni utavuna.
What you plant is what you reap.
Uliza mwenzako, wewe unapanda nini?
What do you plant?
Hii huwezi ukabadilisha.
This you cannot change.
Ni kanuni iliyoko kwenye ufalme.
It's a principle. It's the principle that is there in the kingdom.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Watu wengi wanataka majira ya kuvuna
Many people want seasons of harvesting
bila wao kuzingatia majira ya kupanda.
without them considering the season of planting.
Hallelujah.
Amen.
Unaweza ama hauwezi ukakemea umasikini
You cannot rebuke poverty
wakati ambapo unapuuza
the time that you assume
kanuni ya kifedha.
the principles of finance.
Kuna kanuni ya kifedha.
There is principle of finance.
Ukuta watu wasema nakemea roho ya umaskini.
You find people rebuking the spirit of poverty.
Haiwezi kemeka mpaka utakapoelewa kanuni.
It cannot be rebuked until you understand the principle.
Umaskini haitaondoka kwa wewe kuomba.
The poverty will not come out of you through praying.
Umaskini utaondoka kwa wewe kupanda mbegu,
The poverty will come to you through planting a seed, by giving.
kwa kutoa. Maana kinachosababisha umaskini,
So because the thing that is making this poverty,
wakati mwingine unakuta we mwenyewe hautaki kupanda mbegu, hautaki kutoa.
Sometimes you get or you find yourself that you do not want to plant a seed or you don't want to give.
Nawakumbusha tu tena.
I remind you again.
Kuna wakati nimeomba Mungu Anipe gari niliomba miaka 8 kila siku
There's a time I prayed to God to give me a car, and I prayed for 8 years every day.
pasipo kukoma, miaka 8, mpaka nikawa na picha
Without limit. 8 years. Even I had a photo.
ya gari nimeweka, nimebandika kwenye ukuta kwenye bedroom.
The type of car that I wanted, I kept the photo in the bedroom.
Sasa nikiamka naenda nawekelea mikono,
Now when I wake up, I go and I lay my hands and I proclaim the car.
nasema namiliki hii gari, naimiliki.
I claim the car.
Miaka 8 sikumiliki,
8 years I didn't get
maana sikujua kanuni.
because I did not know the principle.
Mpaka siku moja tuko kwenye mkutano,
Till one day I was in the meeting.
kulikuwa ya kwenye, ilikuwa ni convention.
There was a convention.
Huyu mhubiri alikuwa anahubiri kuhusu kutoa,
The preacher was preaching about giving,
umuhimu wa kuwa na pesa.
the goodness of having money.
Nikamsikiza.
I listened.
Sasa sauti kaniambia
Now, a voice told me,
ya kwamba chukua hii 1,000 uko nayo,
take this 1,000 that you have,
nenda ukampe yule mtumishi wangu,
go and give the preacher.
mwambie akuombee
Tell him to pray for you
ili upate gari.
so that you can get the car.
Sasa mimi nikaangalia mahali niko ni Migori,
I checked. Where I am is in Migori.
tuko convention.
We are in the convention.
Hela hii ni nauli
This is the fare that I have.
ambao nilikuwa namlipia mshirika tulienda naye.
I was paying for a member that I went with.
Sikuwa na pesa nyingine
I didn't have any other money, even of buying water on the way.
hata ya kununua maji njiani. Sasa nikisema ya kwamba nipeane,
Now when I say that I give, will remain there.
tutabaki, tutakwama. Na mimi sinaga tabia ya kuombaomba.
I don't have that need of begging.
Nikawa napigana na hiyo sauti.
I was fighting this voice.
Kwangu ninaona hapana,
To me, I was saying no.
naona huyu sio Mungu.
I saw that this is not God.
Yaani utaniambiaje nitoe 1,000
How will you tell me to give 1,000?
na unajua mahali tuko ni mbali?
And you know where we are is far.
Kidogo nikajikuta nimepiga magoti na mahubiri yanaendelea.
I feel I knelt and the preachings were going on.
Kutoka hapo sijui kilichofanyika.
From there, I didn't understand what happened.
Vile nilijikuta mbele ya huyu mhubiri,
How I found myself in front of this preacher, I cannot tell.
mimi siwezi kukuambia. Mimi nilijikuta tu
I just found myself telling him
namwambia yale maneno nilisikia,
the word that I heard,
nikimwambia hii ni mbegu yangu,
telling him that this is my seed.
naomba uniombee
I pray that you may pray for me so that I can get a car.
nipate gari. Kumbuka alikuwa anahubiri.
Remember, he was preaching.
Mimi nimeamrishwa na Roho Mtakatifu.
I was commanded by the Spirit of God.
Akanishika mkono,
He held my hand.
amekatisha mahubiri.
He broke the preachings.
Huku kando umati,
The crowd,
maelfu ya watu.
thousands of people.
Yaani mkutano umebadilika.
The meeting changed.
Watu wanakimbia mbele, wanaenda kuweka pesa kwa mguu ya huyu mtumishi.
People were running in front. They were bringing money to the feet of the preacher.
Sijui hata kama wao waliongeleshwa,
I don't know if he spoke to them.
mimi sijui.
I don't know.
Lakini katikati ya mahubiri
But in the middle of the preaching, I found myself.
nikajikuta akashika mkono wangu akaniombea.
He held my arm and he prayed for me.
Nikaona kwa uso wake machozi yakimwagika,
I saw on his face tears falling.
na nikarudi nikakaa.
And I went back and sat down.
Siku hiyo ikapita.
That day passed.
Kesho yake akaja akauliza yule mhubiri wa Kajiado kutoka Kajiado wako wapi?
The following day he came. He asked the preacher from Kajiado, where is you?
Nikasimama.
I stood.
Akasema usiku sijalala,
He said, I've not slept at night.
Mungu wako amenikosesha amani.
Your God has made me lack peace.
Hata ilibidi niite timu yangu usiku kwa hoteli
Even I was forced to call my team in the hotel.
niwaeleze.
I explained to them.
Akasema sioni nini kitakachonizuilia
I said, I don't see anything that will hinder me
huyu mtumishi wa Mungu gari.
for this man to have a car.
Sioni nini kitanizuilia
I don't see what will hinder me
kumpa mtumishi wa baba yangu gari.
for me to give him, the preacher of my father, a car.
Sikiza, nyuma yangu kulikuwa na wale timu.
Listen. Behind me there was his team.
Kasikia wamama wananiambia, mtumishi wa Mungu,
I heard women telling me, man of God,
hiyo gari ni ya kwako,
that car is yours.
ni ya kwako.
Is yours.
Bishop anaongeaga hivyo na anafanya.
Bishop talks that way and he does.
Sasa kumbe amenunua gari.
Now he bought a car.
Wakati tunakutana naye ni kama miezi 3.
The time we were meeting is like 3 months.
Amenunua gari mpya, yeye ndiye alikuwa first owner.
Bought a car, New, he was the first owner.
Hiyo kipindi hiyo gari ilikuwa inatoka 1,400,000 za Kenya.
That period, the car was like
0.4 million.
1.4 million.
Alipokuwa ananunua,
The time he was buying,
anasema alisikia Mungu akimwambia,
he said that he heard God telling him,
ili gari silo la kwako,
this car is not yours.
unamnunulia mtumishi wangu.
You are buying it for my servant.
Haumjui wala hujawahi muona, lakini hivi karibuni
You do not know him. You have never met him. But very soon,
nitakukutanisha naye.
I'll make you meet him.
Hii inahitaji utiifu wa juu sana.
This need obedience of high.
Huyu mama askofu alikuwa mtiifu.
This woman of the priest was very obedient.
Haikuwa rahisi.
It was not simple.
Ilibidi atii Mungu.
He was forced to obey God.
Hajawahi niona.
She has never seen me.
Tayari anajua gari silo la kwake.
He already knew that the car was not his.
Sasa saa zile alinishika mkono,
So the time he held my arm,
akakumbuka ile sauti.
he remembered the voice.
Akasema alisikia sauti ikimwambia, huyu ndiye mtumishi wangu
He said that he heard the voice telling him that this is my servant,
niliyekuambia miezi 3 imepita,
the one I told you about 3 months ago.
mpe gari.
Give him the car.
Ile 1,000
The 1,000,
ilikuwa ya maana sana kwangu.
it was very important to me.
Ndio sababu nilikuwa naona ugumu wa kupeana.
That's why there was hardship of me giving.
Kile ambacho ni cha maana kwako
The thing that is important to you
ndicho unapaswa kumpa Yesu.
is the thing that you are supposed to give to Jesus.
Asante kwa waliosema amen. Kile ambacho unakiona ni cha maana
The thing that you see very important
ndicho unachopaswa kumpa Yesu.
is the thing that you are supposed to give to Jesus.
Yesu anahitaji hicho ambacho ni cha maana kwako
Jesus wants that thing that is important to you so that he can give you exceedingly.
ili akupe zaidi. Kwangu Wambogo, hiyo 1,000 ilikuwa kila kitu.
That 1,000 was everything to me.
Na ndio maana niliishikilia.
And that's why I held it.
Sikutaka kuiachilia.
I didn't want to release it.
Lakini nilipoiachilia, kufumba na kufumbua macho,
But the moment I released it, to close and to open,
miujiza ya 1,400,000
the miracle of 1.4 happened.
ikafanyika. Maana ndio kanuni ya ufalme.
Because it is the principle of the kingdom.
Kuna miujiza haiwezi ikafanyika kwa maisha yako
There is a miracle that cannot happen in your life until you understand the principle.
mpaka uelewe hiyo kanuni, uachilie kile ambacho unakishikilia.
Until you release the one thing that you are holding.
Hicho umeshikilia, achilia.
The thing that you are holding, release.
Hata usiposema amen, hiyo ndio ukweli.
Even if you won't say amen, that is the truth.
Ambia mwenzako huo ndio ukweli.
That is the truth.
Unajua kwa nini hutaki kusema amen?
Do you know why you do not want to say amen?
Kwa sababu hata saa hii kuna kitu Mungu anakuzungumzia uachilie.
Because even right now there is something that God is speaking to you to release.
Lakini bado unapigana na hiyo sauti.
But you're still fighting the voice.
Sasa angalia, nikapata gari, lakini hakunipa hiyo siku.
I got a car, but he didn't give me that day.
Tumemaliza mkutano, tunaenda kula.
We finished the meeting and we are going to eat.
Akakuja na dereva wake,
He came with his driver.
alafu akamwambia, chukua details zake kwa ajili ya transfer ya logbook.
Then he told him, take his details because of the transfer of the logbook.
Then akaniambia, mtumishi wa Mungu, naomba leo
Then he told me, "Man of God, I pray today and tomorrow, Let me use your car.
na kesho nitumie gari lako. Yangu itakuja siku ya Jumapili.
My car will come on Sunday."
Sasa mimi naangalia ni gari gani?
Now I was looking which car?
Yangu.
Mine.
Nilienda Migori na Mbukinya.
I went to Migori with that one.
Mnajua hiyo ndio basi nilitumia akina Nyamira.
It's the bus that I used.
Lakini hapa ananiambia ananiomba gari langu.
Now here he's lending my car.
Haikuniingia.
It did not enter
Jumapili asubuhi ikatokezea mimi ndio nilikuwa naongoza mkutano pale.
Sunday morning.
Haleluya. Mimi ndio nilikuwa naongoza mkutano.
To the meeting.
Sasa kilichofanyika, wakati wake wa kuhubiri,
Now the thing that happened, the time of him to preach,
akaja akasema naomba nikamilishe kile Mungu aliniambia.
He said, "Let me accomplish what God told me."
Akanipa ufunguo wa gari.
He gave me the key of the car.
Gari mpya.
New car.
Yeye ndio first owner.
He was the first owner.
Amemaliza kulipa hiyo gari mimi nikiwa nayo.
He finished to pay the car when I was having it.
Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amen.
Utiifu wa hali ya juu.
Obedient.
Kwenye ufalme.
In the kingdom.
Kutii kwako inatakikana.
Your obedience Is needed.
Huwezi ukabarikiwa kama hauna kutii.
You cannot be blessed if you do not obey.
Ndio maana Biblia inasema na mkitii,
And that's why the Bible says when you obey,
mtakula mema ya nchi.
You will eat the greatness of the earth.
Hatuwezi tukala mema ya nchi
We cannot eat the greatness of the earth If we do not obey.
kama hatutii. Na kile kinachotukosesha Wakristo,
And what makes us as Christians, We do not want to obey.
hatutaki kutii. Tunataka tufanye kile sisi tunataka.
We want to do what we want us to do.
Naomba unisikize.
I want you to listen.
Mungu ni Mungu.
God is a God.
Na anafanya kile kinachompendeza.
And he does what is great to him.
Na ukitaka kuona ukuu wake,
And if you want to see the greatness of God, Do what makes him great, feel good.
fanya kinachompendeza. Anapendezwa na watu ambao ni watiifu.
He loves the people who are obedient.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa sikiza hii. Baada ya kupata gari hiyo Jumapili,
After getting the car that Sunday,
hii nimekuwa nikiwaeleza mara nyingi, mnaelewa.
I've been telling you this many times, you understand.
Nikasimama kando nikajiuliza, nina shilingi 1,000 tu kwa mfuko.
I stood aside and said, I only have 1,000 in my pocket.
Hii haiwezi weka gari mafuta mpaka Kajiado.
This cannot fuel the car to Kajiado.
Sasa nimeketi hapo.
I'm sat there.
Kabla nataka ushike hii.
But before, I want you to understand this.
Mji huu ninabarikiwa gari.
This village, I'm blessed with the car.
Ni mji ambao nilizaliwa.
It's a village that I was born.
Unanielewa? Nilizaliwa huko.
I was born there.
Nilidharauliwa huko. Huko ndiko niliokokea.
I was despised there, and that's the place where I was born again.
Ndio mji ambao nilisomea.
It's the place where I got my education.
Ndio mji ambao nilikutana na marehemu mke wangu huko huko.
It's the place where I met my late wife.
Sasa kumbuka, nabii haheshimiki nyumbani.
Now, Remember, prophet is not obeyed in his area.
Jiulize, inakuwa kuwaje tena Mungu anirudishe huko?
Ask yourself, how does it happen?
Chair lady akanibariki huko.
I find myself there and God blesses me when I'm there.
Kwa sababu alitaka kujitukuza.
It's because he wanted to be glorified.
Ili watu wale walikuwa wananidharau wajue kwamba kweli huyu kijana
So that to the people that were despised me, they know that this guy, that we have seen him growing, He was serving God.
ambaye tumemwona akikua, alikuwa anatumikia Mungu. Mama mmoja akaja.
A woman came
akaniambia, mtumishi wa Mungu, leo ndio nimejua unamuomba Mungu.
and she told me, man of God, Today is the day that I've known that you pray a living God.
Na unaona wakati anaposema hivyo,
And you see the time that he's saying that way,
mimi nimerudi kwa huo mji.
Me have gone back to that village.
Nilipotoka nilikaa Karibu miaka 20 bila kurudi huko,
When I came from that place, I stayed like 20 years without going back
kwa sababu nilichukia mji ule,
because I hated that area.
nilidharau huo mji.
I despised that area.
Wale mnaonaga kwenye runinga mnajua Migori, mnaonaga Migori,
The one who's seen the television, you know Migori.
ndiko nilizaliwa.
It's where I was born.
Sikupenda kwa sababu ya yale nilipitia.
I didn't lie because of the things that I went through.
Sasa baada ya zaidi ya miaka 20 ndio mama anakuja kusema leo ndio nimeamini
Now more than 20 years. Now this is the time that the woman comes to say that now I believe that you serve the living God.
ulikuwa unatumikia Mungu wa kweli. Kweli nabii haheshimiki nyumbani.
Truly a prophet does not operate in this area.
Nini inafanya aseme hivyo?
What makes her to say that?
Ameona Mungu amenibariki.
Because he saw God has blessed me.
Kuna watu wakikuangalia hata wa familia wanaonaga hakuna kitu kizuri kinaweza toka kwako.
There are people when they see you, even from your family, they see that there is nothing that is good that can come out of you.
Lakini niko na habari njema kwako.
But I have a good message to you.
Yesu atawa prove wrong.
Jesus will prove them wrong.
Hiyo mnajua kusema amen. Hiyo mnajua kusema amen. Lakini nyingi nzuri naongea mnaniangalia tu. Yesu atawaaibisha.
Jesus will prove them wrong.
Watajua kwamba sio kujifanya ulikuwa unajifanya
They'll know that you are not pretending.
wakati haukuwa umefika.
Time had not come.
Na mimi ndio hapo nikajifunza, ukitaka kunyamazisha adui zako
And that's the time I taught myself. When you want to make silent of your enemies, make them silent with the blessings.
wanyamazishe na baraka. Sasa nimesimama, ni jioni,
Now I've stood, it's in the evening.
tunapaswa kufikiria vile tutaondoka.
We are supposed to know how we're coming back.
Sasa sina pesa,
Now I do not have money.
hiyo mafuta maana ilikuwa nusu tank,
That fuel, it was half a tank.
huenda ingetufikisha Narok,
Maybe it could make us to reach to Narok,
lakini kwa taabu tu.
but with a lot of problem.
Nikamwona kijana anakuja ananiambia, mtumishi wa Mungu,
I saw a young guy coming to me and told me, servant of God, take this envelope,
chukua hii bahasha niombee
pray for me,
hata mimi nipate kibali,
for me to get the favor.
favor. Nikachukua nikamwombea,
I took and I prayed for him.
nikafungua, nikapata ndani kulikuwa na shilingi 250.
I opened. I got that there was 250.
Bado siwezi enda, haitoshi.
I couldn't have still come because it was not enough.
Nikiwa nimesimama tu hapo
While I was still standing there, I was thinking what I'm going to do.
nafikiria nitafanyaje. Huyu ndugu akaja
This brother came.
akaniambia, man of God,
He came and told me, man of God,
nimekujua kwa miaka
I've known you
hiyo ulikuwa huko,
years that you are here.
nimeona Mungu anakutumia.
And I've seen God, that God is using you.
Bahasha hii niombee tu njia zifunguke.
This envelope, pray for me for doors to be open.
Nikamwombea, nikachukua bahasha nikaweka kwa mfuko.
I prayed for him. I took the envelope and kept it in my pocket.
Kama mwanadamu akili yangu inaniambia labda hata ni 150, kama
I told myself maybe it's 150.
si binadamu, si mimi ni binadamu, sio malaika.
That's the thoughts or the mind of the human.
Akaenda.
He went.
Nikiwa nimesimama hapo bado najiuliza, Mungu,
When I was still standing there and I was asking God,
huwezi bariki mtu na viatu ukamnyima socks.
you cannot bless someone with shoe and you deny him socks.
Sasa umenibariki na gari
Now you have blessed me with a car
ambao nimekuomba miaka 8.
that I've prayed for 8 years.
Sasa mafuta ya kufika Isinya tu.
Now the fuel of just reaching to Isinya,
Mungu akaniambia, na wapenda ngoja niwaambie, mimi nilikataa kutumikia Mungu asiyeongea na mimi.
God told me, let me tell you, I refuse to serve a God who does not talk to me.
Wakati Mungu ananitoa Migori,
The time God was bringing me from Migori,
niliambia Mungu,
I told God,
kwa sababu kabla ya wakati huo nilikuwa nimeacha huduma,
because before that time I'd left a ministry,
nikaenda kufanya biashara, na biashara ikafanya ikawa nzuri.
I went to do business, and the business was blessed.
Mungu akaja akanitoa.
God came and removed me.
Na hakunitoa kwa uzuri.
And did not remove me there with the good.
Ilikuwa vita na malumbano kati yangu na yeye.
It was war between me and him.
So nikaingia kwa agano na Mungu.
So I entered to a covenant with God.
Ambia number 1, sitatumikia Mungu ambaye haongei na mimi.
I told God, number one, I won't serve you if you won't talk to me.
Jambo la pili, kama kweli unadhibitisha hii, Bishop akuje kuniongelesha.
Second thing, if you approve, second thing you approve this, may the bishop come and talk to me.
Na aje kwangu.
And he comes to me.
Na kesho yake bishop alikuja.
And he came.
So nilijifunza kusikiza Mungu.
I learned to listen to God.
Nikasikia sauti inaniambia,
I heard a voice telling me,
bahasha yenye huyu, baada ya kusema tu huwezi pea mtu, huwezi nipea viatu ninyime socks.
after saying that you cannot give me shoe and you spite me socks,
Nikasikia sauti ikiniambia,
I heard a voice telling me,
fungua bahasha ambao ule kijana wa mwisho amekuja.
open the envelope that the brother gave you.
Nilipofungua zilikuwa shilingi 5,000 za Kenya.
When I opened, there was 5,000 Kenyan money.
Na hiyo kipindi 5,000 ilikuwa nyingi.
And that period, 5,000 was a lot of money.
Ilikuwa 2010.
It was 2010.
Mwaka wa 2010.
It was 2010.
Hiyo si ilikuwa nyingi 5,000. Ilikuwa nyingi.
It was a lot.
Mimi kuona nikaambia wale vijana nilikuwa na wao wachache,
I told them that we were with them.
Ingieni gari twende.
Enter in the car, we go.
Si Mungu ashapeana mafuta.
God has already given the fuel.
Sasa tukiwa tunaenda,
Now when we were going,
tulikuwa na kijana mwenyeji wangu
I had a guy,
ambaye tulikuwa tunakaa kwake.
The one that I was living with.
Ndiye alikuwa anaendesha gari usiku.
He was the one that was driving that night.
Nikamwambia kabla ya twende tutafute mahali tukule nyama choma.
I told them before we go, let's find a place we eat.
Una imagine nimekuja na basi.
You imagine I came with a bus.
Sasa ninarudi na gari langu.
Now I'm coming back with my own car.
Sikuwa na pesa.
I didn't have money.
Mungu ametumana 5,000.
God has sent 5,000.
Yani nyama tunakula, mimi hata sisikii ladha yake.
Now we are eating meat, but I do not feel the tasteness of the meat.
Yani naona ni kama napoteza wakati.
I think that I'm wasting time.
Unajua kuna baraka Mungu akifanya kwa maisha yako.
You know there are blessings that when God does in your life,
Yani unasumbuka tu.
You are just disturbed.
Unasikia unapaswa kufika mahali kwa wakati.
You find that you want to feel to reach a place at a time.
Nikamwambia mwenyeji wetu sasa hatutaenda saa hizi.
I told them that we won't go right now because it was 10 at night.
Maana ilikuwa kitu saa 4 ya usiku. Ambia wacha tutwende tupumzike.
Let's go and rest.
Tuondoke saa 9 za asubuhi.
And we go at 3.
Na kutoka hiyo wakati hadi wa leo hii imekuwa historia.
And from that day till today, it's a history.
Na Mungu aliniambia, nitakubariki na magari.
And God told me, I will bless you with vehicles.
Si hata nyinyi mnaona tu.
Even you can see.
Wale si mnaona. But ni agano.
You see. But it's a covenant.
Shilingi 1,000 hii.
Covenant of 1,000.
Sikiza.
Listen.
Wewe unangojaga upate mingi ndio utoe.
You are waiting to get a lot so that you can give.
Wewe fuata kanuni ya ufalme.
You just follow the principles of the kingdom.
Ndio unajivunia huyu my daughter Elizabeth.
That's why I'm always happy because of my daughter Elizabeth.
Huyu ni mtiifu kwa Mungu.
She's very obedient to God.
Nyinyi mmetoka hapa.
You that come from here, do you know that she comes from Rongai?
Mnajua yeye ametoka Rongai. Ametoka Ongata Rongai.
She has come from Ongata Rongai.
Na nyinyi mnatoka hapa karibu.
And you just near.
Ametoka Rongai.
She's come from Rongai.
Mwaminifu kwa fungu la 10.
She's obedient to the 10, to the tithe.
Unakuta hata kwa wiki anaweza tuma hata mara 3.
You can find even weekly, you can send 3 times.
Mwaminifu hata kwa rent.
Obedient even in the rent.
Ya kulipa pale tunaweka vyombo kwa Brian.
Of paying where we keep the instruments.
Yeye huwa hakosi.
She does not lack.
Yeye huwa hakosi na haambiwi.
And she's not told.
Hata wakati hayuko hajakuja kanisani anakumbuka.
Even if she does not come to church, she remembers.
Na ndio sababu mnaona saa zingine akishuhudia vitu hapa,
And that's why you find her testifying things here.
saa ingine hata hamumuelewi.
Sometimes even you do not understand her.
Na mlisikia juzi vile Mungu, Sunday vile Mungu alisema kumuhusu.
And you heard what on Sunday Jesus said about her.
Ufalme wa Mungu
The kingdom of God has principles.
kunazo kanuni. Kama hautazingatia hizi, hakuna baraka.
If you won't consider this, there is no blessings.
Hakuna.
There isn't.
Acha nimalize na hii.
Let me finish with this.
Tulikuwa kesha.
We were in Kesha.
Tukiwa pale kesha, nikasikia Bwana akiniambia anataka kubadilisha maisha ya mama fulani.
When we were in that Kesha, I heard God telling me, He wants to change the life of a certain woman.
Na ikawa ya kwamba huyu mama, nikasema kuna mama uko hapa,
And it happened. This woman, I said there's a woman here.
sijui una pesa ngapi,
I don't know you.
lakini kile uko nacho
I don't know how much you have,
ndio kile ambacho umepanga kuwapikia wanao chai asubuhi,
but what you have, it's what you have planned to make tea for your children.
alafu uende kazini.
And then you go to work.
Akatokea akimwaga machozi.
She came while crying.
Alikuwa na shilingi 200 peke yake.
She had only 200 shillings.
Wengine walikuja, lakini nilipokuwa ninaomba, Bwana akaniambia ndio huyo
Others came. But while I was praying, God told me she is the one.
Mama Masai.
A Maasai lady.
Nikamwombea.
I prayed for her.
Alipotoka, ilikuwa siku ya sasa Jumamosi, ameenda kazini.
It was on Saturday and she went to work.
Yeye alikuwa wale wakulima pale shambani.
She was a farmer to
Kuna shamba la mzungu.
there was a white man's farm.
Wanapanda mishirini hizo za kusafirisha.
She was planting the vegetables.
Kwa bahati,
By good luck,
mzungu yule
the white man,
huwa hakujagi,
he was not coming.
lakini hiyo siku Jumamosi alikuwa shambani.
But that Saturday, she was in the farm.
Akiwa anazunguka akampata.
When she was walking, she met her.
Alikuwa anamjua.
She knew her.
Akamwambia ni fulani, akamuita kwa jina,
She called her by the name.
sitakumtaja, lakini huwa ana watch, anajua kile anachosema.
I don't want to mention her. She always watches, she knows what I'm saying.
Hata amewahi kuja hapa church na akapeana ushuhuda hapa.
Even she has ever come here to church and she gave a testimony.
Lakini sasa ushuhuda wake ulikuwa tofauti kidogo.
But the testimony was different.
Lakini vitu hivi ninavyotajia alivigusia.
But the things that I'm mentioning, she told me.
So mzungu akamwambia kutoka leo
The white man told him, from today, you won't work here in the farm.
hautafanya kazi hapa kwa shamba, ninataka uwe clerk, farm clerk,
I want you to become a farm clerk.
utakaa ofisini.
You'll stay in the office.
Huyu akamwambia na sijasomea.
She told her that I don't have papers on that area.
Akamwambia utasoma ukifanya kazi.
I told her that you'll go to school when you're working.
Na hivyo ndivyo maisha ya huyu mwanadada ilibadilika.
And that's how the life of this woman changed.
Kwa mia ngapi?
Just through 200 shillings.
Iliyokuwa breakfast
The one that was breakfast
yake na watoto wake.
of her and her kids.
Kuna mambo hayawezi yakafanyika
There are things that cannot happen in your life
kwa maisha yako kama hautazingatia kanuni ya ufalme.
if you won't consider the principles of the kingdom.
Hata wewe unayenitazama, na kuhusisha kwa hili,
Even the one that is watching me, I make you through this.
umaskini haitavunjika
Povertyness will not be broken
ikiwa unapuuza kanuni
if you assume the principles of finance.
ya kifedha. Lazima ujifunze kutoa.
You must teach yourself to give.
Lazima ujifunze kuwa mkarimu.
It's a must you be generous.
Haleluya.
Amen.
Wewe shindia hapo tu.
You just out there.
Nakemea umaskini.
I rebuke povertyness.
Ndio umaskini inakuja inakushika vizuri.
That's the time povertyness comes to you.
Kuondoa umasikini
To remove poverty,
ni kuzingatia kanuni ya ufalme.
it's to consider the principles of the kingdom.
Yesu mwenyewe akasema,
Christ himself said,
Wapeni watu vitu nanyi mtapata.
Give things and you will be given.
Kipimo kile unachowapimia ndicho utapimiwa nacho.
The measure that you measure to them, it's the same measure that will be measured to you.
Akamwambia Ibrahimu, kwa baraka nitakubariki,
He told Abraham that in blessings I'm going to bless you.
kwa sababu hukunizuilia Isaka.
Because you do not refuse me, Isaac.
Wengi umekataa kumwachilia Isaka
Many have refused to release Isaac.
na unataka baraka, unataka kuona Mungu akikuinua.
And you want blessings. You want to see God uplifting you.
Lazima Isaka awekwe madhabahuni.
It is a must Isaac to be kept in the altar.
Hiyo hapo hapo mtakusema amen.
Amen.
Lakini ni wakati naposema Mungu atawaibisha adui, yaani unasikiaga ni kama unataka kuvunja kiti. Ukweli ni kwamba lazima umwachilie Isaka.
It is a must to release Isaac.
Mimi kama singeachilia ile 1000 ilikuwa Isaka kwangu.
If I couldn't release the 1,000 that was Isaac to me, let me tell you the truth.
Wacha nikwambie ukweli, hadi wa leo singelikuwa na gari.
Until today, I could not have a car.
Ningeendelea kuomba.
Maybe I will be continuing praying.
Na unaona nilipopeana na nikapata, Mungu akaniambia nitakubariki.
You see, the moment that I gave, it's the time that God told me I'm going to bless you.
Mimi nakumbuka
I remember
gari yenye nimewainunua na hela yangu
the car that I've ever bought with my own money.
ni moja.
It's one.
Ni moja.
It's one.
Magari haya mengine
The rest of the cars,
ni kuguswa, watu wanaguswa na kuwa baraka.
it's people to be touched and they become a blessing.
Kwa nini? Mungu alisema nitakubariki.
Why? Because God said, I'm going to bless you.
Nilipeana Isaka.
I gave Isaac.
Kuna mwanadada sitawahi sahau.
There is a lady that I'll never forget.
Ni vile kazi yenye siku hizi anapata anatoka usiku.
It's just because the job that she got, she comes out at night.
Amekuja kwa ibada moja tulikuwa naye hapa, I think ilikuwa ya Friday.
She came to the middle of the service. It was on a Friday.
Akiwa anahubiri akatoka.
When I was preaching, she went.
Baadaye akaja na TV.
Later, she came with a television.
Runinga ile akaniambia hii ni sadaka yangu.
This television, she told me, this is my offering.
Mungu anifungulie mlango.
May God open doors for me.
Na hiyo wakati Mungu akamfungulia mlango.
And that time God opened doors for her.
Nafikiria haikumaliza siku mbili akapata kazi
Even 2 days did not end and she got a job.
ambayo ilikuwa nzuri kwake.
A good job that was good to her.
Kuna vitu haiwezi kafanyika.
There are things that cannot happen.
Na ndio maana kwa ibada ya kwanza
And that's at the first service.
nimefunza kuhusu kuchukua hatua.
I've taught on how to take a step.
Usipochukua hatua maishani huwezi ukabarikiwa.
If you don't take a step in life, you cannot be blessed.
Baraka ya kifedha inaitikia tu
Financial blessing just accepts the seed,
mbegu, hekima, wisdom na agano,
wisdom, and covenant.
sio maombi.
It's not prayers.
Na ndio maana Wakristo wanapenda miujiza,
And that's why Christians will love miracles.
but hawapendi kanuni ya ufalme.
But they do not want the principles of the kingdom.
Principles. Hawapendi kanuni za kifalme.
But they don't want the principles of the kingdom.
Na ndio maana nimesema kila majira maishani
And that's why I've said every season in life,
huwa inaitikia mbegu
it always accepts the seed.
ulizopanda ama ulizokataa kupanda.
The seed that you planted or the ones that you refuse to plant.
Kila majira maishani
Every season in life, it accepts a seed.
inaitikia mbegu ulizopanda ama ulizokataa kupanda.
The ones you plant or the ones you refuse to plant.
Kwa hiyo kama haukupanda
So if you didn't plant,
hauwezi ukapata mavuno.
you cannot harvest.
Kama ulipanda utapata mavuno.
If you planted, you'll get the harvest.
Lazima tuzingatie kanuni ya ufalme.
So we should consider
The principles of the kingdom.
the principles of the kingdom.
Kanuni ya ufalme.
The principles of the kingdom.
Naomba tusimame.
We stand up.
Naomba tusimame.
Haleluya.
Amen.
Unayenitazama,
The one that is watching me, may God bless you.
Mungu wetu akubariki. Najua kuna mambo umejifunza.
I know there are things that you have taught yourself.
Lazima uzingatie kanuni za kifalme.
You need to consider the principles of the kingdom.
Bwana anaongea nasi mambo mazito sana leo,
God is talking to us hard things.
kwa sababu mwezi tunaoingia
Because the month that we are entering,
ni mwezi wa baraka.
it's a month of blessing.
Kuna mambo mazuri yatafanyika
There are good things that are going to happen
kwa maisha ya wateule.
to the lives of the children.
Kwa hiyo lazima tuzingatie hizi kanuni.
So we should consider the principles of the kingdom.
Inua mikono yako.
Lift up your hand.
Nataka umwambie Mungu akusaidie uwe mtiifu,
I want you to tell God to help you to be obedient,
uzingatie kanuni za ufalme.
to consider the principle of the kingdom.
Na mahali Mungu amekuagiza kufanya jambo,
And where God has commanded you to do something, it's a must you do.
lazima ufanye. Fungua kinywa chako.
Open your mouth.
Baba, kwa jina la Yesu, nakushukuru siku ya leo.
Father, in the mighty name of Jesus, I thank you today.
Nakupa utukufu na sifa.
I give you the glory and the praise.
Naomba ukatusaidie.
Bwana. Baba, asante kwa sababu
I pray that you may help us.
Naomba rehema zako.
ya siku hii Mfalme.
I pray for your mercy.
Asante Bwana kwa vile
Naomba rehema zako.
I pray for your mercy.
umenionyesha kwanza Bwana ya kwamba
Naomba rehema zako.
I pray for your mercy.
Bwana kwako kuna kanuni maalum.
Naomba rehema zako.
Naomba tu Bwana ukanisaidia
I pray for your mercy.
Rehema zako maishani.
Your mercy in your life.
kushika kanuni zako Bwana katika jina la Yesu Kristo
Rehema zako maishani.
Your mercy in our life.
mwana wa Mungu.
Rehema zako maishani.
Naomba Bwana kwamba utanisaidia Yesu
Your mercy in life.
Kuanzia siku ya leo,
kuandamana na kanuni zako
From today,
Bwana Yesu,
katika jina la Yesu. In the
Father God,
Bwana Yesu,
name of Jesus Christ.
Father God,
Baba nisaidie.
tukazitii
Baba
may we obey and to
na kufata kanuni
ndiyo Mwokozi,
follow the principles
za ufalme,
ndiyo Bwana,
of the kingdom.
kanuni za ufalme
ndiyo Baba,
Principles of the kingdom.
kwa jina la Yesu.
In Jesus' name,
katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu,
Tusaidie Baba
help us, God,
nisaidie Bwana kufuata kanuni
kufata kanuni za
to follow the principles
katika jina la
kifalme,
of the kingdom,
Yesu Kristo,
za kifalme,
of the kingdom,
katika jina la Yesu,
za kifalme,
of the kingdom.
katika jina la Yesu.
kufata kanuni
To follow the
Baba
za
principles
ukanisaidie,
kifalme. Mwambie Bwana,
of the kingdom.
nisaidie Bwana kufuata kanuni za kifalme
mwambie Bwana akusaidie, mwambie Bwana
Tell God to help you.
katika jina la Yesu.
akusaidie
Tell God to help you
Naomba kwamba siku ya leo Mfalme
uwe mtiifu
to be obedient
nitakuwa mtiifu katika kufuata
kwa hizi kanuni,
to these
kanuni
hizi
principles,
zako Mungu ishie
sheria
to these principles
milele, kanuni ambazo ni za ufalme
ambazo Mungu ameweka.
that God has kept.
Bwana, ukanisaidie siku
Mwambie Bwana
Tell God
ya leo
akusaidie.
to help you.
katika jina la Yesu Kristo.
Tusaidie Yesu,
Baba tusaidie, tusaidie
Help us, God.
tusaidie Bwana,
Help us, God.
mwana wa Mungu, nisaidie
nisaidie nami,
Help me, God.
Mfalme katika jina la Yesu,
nisaidie Bwana,
Help me, God.
nisaidie kufuata
nisaidie Bwana.
Help me, God.
Baba, naomba msaada wako,
kanuni Bwana za ufalme katika jina la
Father, I pray for your help.
naomba
Yesu. Maana
I
msaada wako,
Baba wa mbinguni, wewe
pray for your help.
naomba
peke yako ndiye
I pray for your help.
msaada wako, naomba
utakayeniwezesha Bwana
I
msaada wako.
katika jina la Yesu.
pray for your help.
Kanisa, tunaomba msaada.
Nisaidie Bwana, nisaidie
Father, we pray for your help.
Utusaidie Bwana Yesu,
Mfalme kufuata kanuni Bwana
May you help us, God.
utusaidie
Help us, God.
katika jina la Yesu.
kwa udhaifu wetu,
Baba
In our midst of
kwa unyonge
tusaidie,
everything,
wetu,
Baba tusaidie
up to your...
tusaidie,
katika jina la Yesu.
Help us, God.
tusaidie,
Tusaidie mwana wa Mungu,
Help us, God.
tusaidie Baba,
nisaidie kufuata kanuni za
Help us, God.
tusaidie Bwana,
ufalme katika jina la
Help us, God.
tusaidie Bwana.
Yesu.
Help us, God.
Baba nisaidie,
Mwambie Bwana akusaidie,
Help us, God.
Baba nisaidie,
mwambie Bwana akusaidie.
Tell God to help you.
nisaidie mwana wa Mungu.
Na kama kuna mahali
Bwana mbinguni nisaidie
And if there is somewhere you are
ulikuwa ufanye kitu,
katika jina la Yesu.
not doing anything, there is something he told you to do and you didn't do,
kuna jambo alikwambia ufanye na haukuweza kufanya, tubu, mwambie akusamehe. Baba,
repent and tell him to
Baba, katika jina la
tusamehe.
forgive you.
Yesu naomba msamaha
Umetuambia mambo mengi,
You have told us a lot.
mahali popote Bwana umenena nikafanya na sikufanya
umetuagiza kufanya mambo
You have commanded us to do things,
Bwana, naomba unisamehe Yesu,
ambavyo tumepuuza.
things that we have assumed.
nitakase na unioshe kwa damu yako.
Tunaomba leo tusamehe,
Baba nisamehe mahali
We pray today that you may forgive us.
utusamehe Bwana,
popote Baba sikufuata kanuni,
Forgive us.
utusamehe Bwana,
naomba unisamehe
Forgive us, Lord.
utusamehe Bwana,
mahali ambapo Bwana sikutii sauti yako,
Forgive us, Lord.
utusamehe Bwana,
naomba unisamehe.
Forgive us, Lord.
tusamehe Bwana Yesu,
Nisamehe Mtakatifu,
Forgive us, Abba Father.
tusamehe Bwana Yesu,
nisamehe Bwana,
Forgive us, Abba Father.
tusamehe Bwana Yesu.
nitakase kwa damu yako, nisamehe mwana wa Mungu uliye
Forgive us, Abba Father.
Kuanzia leo
From today,
hai, nisamehe Baba,
tukafate kanuni
so that we may follow the
nikapate kanuni.
za ufalme kwa jina la Yesu.
principles of the kingdom. In Jesus' name.
Thank you Lord.
Thank you, Jesus.
Wana Ndoto TV, Mungu akusaidie kwa jina la Yesu.
Ndoto TV, may God help you. In Jesus' name.
Nataka tutoe sadaka zetu.
I want us to give our offerings.
Nataka tutoe sadaka zetu
I want us to give our offering as we finish this service.
tunapomaliza ibada hii. Amen.
Amen.
Kwa haraka tutoe sadaka zetu.
Quickly, let's give our offerings.
Hata wewe unayetazama,
Even the one that is watching,
ndizo hizo hapo namba.
there are details there.
Tuma sadaka yako.
Send your offering.
Amina.
Amen.
Tuma sadaka yako.
Send your offerings.
Na kama kuna kitu Mungu ameweka ndani ya moyo wako,
And if there is something God has kept in your heart,
basi unaweza ukakifanya.
you can do.
Unaweza ukakitoa.
You can give.
Unaweza ukamtoa Isaka
You can give Isaac
Ili uwe kwenye agano na utaona baraka zake Mungu.
so that you can be in a covenant and you'll see the blessings of God.
Inua sadaka yako.
Lift up your offering.
Kama una tithe yako unaweza ukasonga hapa mbele.
If you have your tithe, you can just come in front.
Songa tu hapa mbele.
Just come in front.
Songa tu mbele ili tukaweze kuomba pamoja.
Just come in front so that we can pray together.
Hallelujah.
Amen.
Asante Bwana Yesu.
Thank you, Lord Jesus.
Wewe ni mwema.
You are great.
Baba, nabariki sadaka hizi Wanapokutolea, wabariki.
Father, I bless these offerings. As they give, may you bless them.
Wabariki.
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 May you bless them.
Wakumbuke.
Remember them.
Wainue.
Lift them.
Wainue.
Lift them.
Inua sadaka yako juu.
Lift up your offering.
Inua. Sema Bwana Yesu, kwa sadaka hii ninakupenda na kuabudu
Say, Lord Jesus, for this offering, I love you. I praise you.
na kuheshimu.
And I respect you.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Nasema asante kwa yale umetenda.
I say thank you for all that you have done.
Amen.
Amen.
Leta sadaka yako.
Bring your offering.
Leta sadaka yako. Simama hapa, songa tu.
Bring your offering.
Nasema asante Baba.
Kwa Mungu wangu nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Nasema
Asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina.
Nitaimba sifa zako mbele ya watu wote. Nitaimba sifa zako mbele ya watu wote, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Milele na milele. Amina. Nasema
Asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako,
kwa maana fadhili zako zadumu
milele na milele. Amina.
Amina. Asante kwa wanaotufuatilia.
Thank you for the ones that are following us.
Sadaka zenu zinaingia.
Your offerings are coming.
Mungu akubariki Irene kwa sadaka yako.
May God bless you, Irene, for your offering.
Josephine Konge, barikiwe pia kwa sadaka yako.
Josephine Nkonge, may God bless you.
Wilkista, barikiwa.
Will Kista be blessed?
Naona pia Millicent ubarikiwe.
I see even Millicent be blessed.
Samuel Machuka.
Samuel Machuka.
Yani imagine Samuel ako hospitalini na anatuma sadaka.
Can you imagine Samuel is in the hospital and he's sending offering?
Kwa sadaka yako Sami, unapokea uponyaji wa haraka
Through your offering, Sami, you are getting your miracle quickly.
kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Na bado tena Josephine Konge umetuma sadaka nyingine.
Josephine, you have also sent another offering.
Najua Ndio utume mara ya pili tena zaidi ya ile umetuma.
I know for you to send a second time more than the one that you have sent.
Kuna kitu Mungu amekunenea.
There is something that God has spoken.
Na waombea nyote mliotuma sadaka zenu.
I pray for all that have sent your offering.
Mungu awabariki.
May God bless you.
Mungu akawabariki.
May God bless you.
Sadaka hii ikawe Isaka maishani mwenu na ikawafungulia milango ya baraka.
This offering may it be Isaac in your life and open doors of blessings.
Irene Milao, Mungu akubariki.
Irene Milao, may God bless you.
Nimeona sadaka yako.
I've seen your offering.
Amen.
Amen.
Basi Mungu wetu awabariki sana.
May God bless you.
Kama ni mara yako ya kwanza kutazama Ndoto TV,
If it's your first time to watch Ndoto TV,
hapa kwa YouTube unaweza ukasubscribe kwa channel hii.
Here in YouTube you can subscribe to this channel.
Unaweza ukalike, ukashare,
You can like and you can share, And God is going to bless you.
na Mungu atakubariki. Tusaidie kuwafikia wengi.
Help us to reach many.
Mungu ni mwema.
God is great.
Uwe mgonjwa, pokea uponyaji.
If you're sick, receive your healing.
Matatizo unayopitia Bwana akayaondoe.
Any problems that you're going through, may God remove them.
Akakupe ushindi siku zote.
May you give him victory always.
Kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Kutoka hapa madhabahuni, nasema kwamba kujua maana ya ndoto yako inakuwa bora kwa usalama wako.
From this altar, I say, to know the meaning of your dream, it's important for your freedom.
Maana ndoto sio mashambulizi,
Because dream is not a fight,
ila ni matukio kwenye ulimwengu wa rohoni.
But it's a revelation through the spiritual realm.
Asante kwa kutazama Ndoto TV.
Thank you for watching Ndoto TV.
Ukombozi wako ni uhuru wako.
Your deliverance is your freedom.
Huyu ni mchungaji wako Peter Shamanjihia.
Is your servant Peter Shamanjihia here?
Hadi kipindi kijacho, na kukumbusha, usisahau kwamba Yesu bado yupo.
Till to the next meeting, I remind you, don't forget just that Jesus is still there.
Shalom.
Shalom.
Tuage kwa makofi. Tuage, tuage, tuage. Inua mikono.